Lakini umesema tuacha niingie kama polisi. Nini ilikumotivate mostly kuingia kwa polisi?
Unajua nilikuwa tu napenda kufanya kazi ya karao nini. Although hata kama sikusomaga sana, lakini kama ningesoma ningesema mimi nataka kufanya kazi ya
Na furaha leo, kesho uli
Ya karao. Yaani hata sasa hivi uchukue hivi, uko na passion ya polisi yenye sasa kupata
karao.
sema
chance unaweza ingia ndani.
Ai, mara that.
patieni rais
Mara that after unaweza kutumia the original uniform.
Eh.
ufanye
Sasa ni
Guys, kama kawa kama dawa, the first informative online TV show manze, na leo manze kama kawa niko wapi?
ushuru tangazwa wazi sawa, asante sana, tangazwa wazi Treasury.
Kanairo watu wangu. Na leo manze nipata na jamaa moja amazing anaitwa nani?
Ilikuwa kwa magazeti, ilikuwa kwa social media.
Guys, sitawaambia jina la tutaenda kwake tuweze kumtambua ni nani. Yo man, yo man, vipi afande?
Fiti.
Ukoje lakini?
Niko salama kabisa.
Afande, unajua Murife kweli?
Moribe.
Kutangaza ni
Najua.
Murife don't run. Murife don't run.
Don't run.
si ni yeye bado.
Ama utakimbia? Don't run.
Afande pole, afande pole.
Hautakimbia?
Anyway guys, manze leo tuko na amazing nani hapa?
Acha nikuelezee hapa Kenya
Kamjoro ka University.
Kamjoro ka University manze. Mbona sika Kamjoro ka Nairobi, Kamjoro ka Primary, Kamjoro ka PP1, PP1, PP2.
siku moja serikali ya Kenya pesa nyingi,
Mbona ni university tu?
Ni Kamjoro ka University kupitia juu.
siku moja hivi ni pesa nyingi sana. Sasa hebu fikiria kuhusu siku mbili tatu mpaka mwezi, hizo ni pesa nyingi sana.
Nilipitia tu pale Kanairo. Ile Nairobi University nilipitia tu hapo hivyo.
Naam,
Anyway, Kamjoro, but so far so good. Manze umekuwa manze kufanya kazi safi pale hivyo online manze. Umekuwa one of the best watu wanacheza na makarao ni uniform za karao pale hivyo, mtandao pale hivyo. Vipi jana yako by the way imekuwaje by the way?
Imekuwa tu noma, imekuwa si rahisi vile.
ahadi zile alitupa akisema akiingia mamlakani, yani ilikuwa tarehe 9, tarehe 10,
Inakuwa noma juu lazima upatane na mashida hivi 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 hivi. Lakini lazima lazima kujituma.
Lazima
Kujituma lazima.
mtani ni pale pale bro, mtani pale.
mabadiliko yale tulikuwa tunatarajia hatuja
Mtaani ni pale Zimmerman.
Zima man, kama kada bado kuna big shout out event.
pale
Shout out kwa watu wako kwanza.
Lakini nataka kuhama niende Kayole.
kwenye kikapu hamna kitu.
Aha, kwa hivyo Kayole.
Sasa mimi nikaona tumpatie tatu ya kufanya.
Kayole unajua lazima umalize umade, kuna kuwa na udingo hivi.
Aha.
Lakini saa hii kuko the best.
Lakini sasa wewe ushaji prepare already na uniform yako, lazima tu waangushe.
Naam,
Saa hii ni kusema 1 2 1 2 1 2 1.
Anyway, big shout out to wasako Zima man. Big shout out kwa watu wako Zima man.
Nimwangotea sana mali tu wako agotike tu viti sana. Niwaambie tu mimi niko Kanairo. Ni shughuli ya pale na pale hivi.
Mimi nimepewa kitabu
Anyway, Kamjoro, unajua sasa wewe umekam kwa industry na ni yako ya makarao na unasema mimi sasa ni fully polisi kama kawaida. Kamjoro, so far so good. Ni gani yenye ushapiga tu set gani ushapiga tu ukafurahi nayo kwa maisha yako kwanza na uniform?
Vitabu zilikuweko, vitabu zilikuweko.
Yaani ile content yenye nilipiganga.
Ulipiga unasema that hii imeenda na mimi nimefurahi vibaya sana hii.
Unajua nimepiga content mingi sana. Nimepiga content mingi sana. Saa kama kuna yenye tuseme, so nikupatie ile content nimeicheza ile noma. Napata msi wa duthi na mwambie nataka unipeleke pale mahali fulani fulani.
Hapana, kulikuwa na naam,
Kuna uhalifu inafanyika pale. Saa napata kuna customer. Customer huyu analipa 50 bob. Na mimi naambia huyu mtu wa duthi huyu analipa 50. Mimi nakuja sota.
Mm.
So tatu si huyu msee si ashuke. Mimi nikalie. Huyu mudhine yeye anaanza kunirushia, namwambia patia serikali heshima.
actually I just want to
Lazima.
Anakuja kuleta zao nini? Hua mimi namrusha nje namwambia kanyaga chini.
say this.
Mimi naenda kuhudumia wananchi.
Unajua
So, was this prank ama ni watoka cast?
I'm a martial art man, and we usually say this:
It was not a prank, but it was ilikuwa ni kama content, ni kama comedy
Play.
no pain,
tu hivyo.
Aha, kama comedy.
Ilikuwa ni kama comedy.
no gain,
Ushai try prank hapo tu tao tu inaje baba?
true or false?
Si nipeleke hapa hivi pale kuna hicho mzenyu.
So if there is no pain, you're
Sorry.
Ushaenda mahali tu ukafanya ka prank kia kwa mtandao kama content hivi.
not going to no pain, no pain, no gain. So to me, I believe that we are going to serve
Nimeifanya content ya kuhubiri. Nikaenda na Biblia.
Uko na polisi.
for some months, things will get back to its normal situation.
Nikiwa polisi. Nikaenda na Biblia kwa mtaani hivi, kwa kijiji tu, yani kwa ghetto.
Pleading with you, you give the president 3 to 4 months, give him and let him collect.
Nikabeba Biblia hivi. Nikaanza kusoma Biblia ni kama nahubiri, watu wanaanza kutoroka.
So wase wali receive wasema like huyu jamaa tupima ama
And but now has not changed so that
Waliona tu ni karao tu.
wale ni karo kabisa.
but for now, it's too early actually.
Sasa wakaanza kutoroka wakiniona.
He is challenging us on day after election, after inauguration.
Kulikuwa na watu wengi juu kulikuwa na crusade hapo, so watu walikuwa wamejaa hapo, na mimi nikaenda mahali watu wako idleness, mahali watu wanatuliaga wakikula wakikula raha zao tu.
Tulikuwa tuna kwa social media ulisema
Mimi nikaenda tu hapo nikatoa Biblia nikaanza kusoma lines hivi nikihubiri kidogo kidogo hivi, kuangalia Biblia hivi, kuinamuka hivi, hiyo uwanja ilikuwa safi kabisa.
Yaani kama umeenda.
Walienda wote, nilibaki peke yangu.
lazima ifanyike
So ulichukuliaje kwanza?
So ikamaanisha karao hawezi kuwa mhubiri.
Karo tu kazi yake kwa ile kazi yake tu.
Karao hawezi kuwa
Abaki kwa ile kazi yake tu.
unga, mafuta, delivery.
abaki kwa ile kazi yake, hafai kuwa mhubiri.
Ah. Anyway, Kamjoro, Challenge gani msi upenda na uniform kwa street? Kwa mtu anaweza kusema huyu jamaa na hiyo uniform yake. Je, huyo tembea naye na je huyu jamaa na hiyo uniform yake akiprank msee ama mapolisi ashapata naye.
Lakini na mimi naam,
Challenge gani sana upenda na uniform yako?
Yenye nishaipatana nayo ni kienda kushoot hivi, tunasema kuna msee na, sina cameraman ama mtu mwenye anaweza nishoot video.
ni kweli nakusikiliza,
Naita tu majamaa akipita hapo, nikiwaita wanaanza kutoroka.
consequences.
Kubambwa na mapolisi bado.
Wanaona kaa nitabamba, sijui kama alikuwa na kigwai kwa mfuko ama irada ilikuwa kaka.
Lakini Waswahili wanasema
Na polisi je? Waje kubamba wana polisi.
mwanzo mwema,
Mapolisi wananiona nimeset tu, yani kamera imesetiwa tu hivyo.
mwanzo mwema huwa na mwisho mwema.
Niko na watu wangu hapo wa kuact.
Lakini mimi huwa, lakini mimi nimewapatia msamiati wa Kiswahili.
Wanatoroka, ikiniona wanatoroka, masinya wanatoroka.
Amazing, amazing.
Mimi sasa nawapatia wangu.
And what motivates you kuingia kwa ni uniform?
Waswahili mwanzo huwa na
Kwa maana kuna wasanii wanafanya content zingine za usapere, uluya, ujaka, lakini wewe umesema tu acha niingie kama polisi.
kivyangu, mimi ukiangalia katika
Nini ili kumotivate mostly kuingia kwa polisi?
Unajua nilikuwa tu napenda kufanya kazi ya karao nini. Although hata kama sikusomaga sana, lakini kama ningesoma, ningesema mimi nataka kufanya kazi ya
uwe na furaha leo, kesho uli
Ya karao. Yaani hata sasa hivi
karao.
leo.
uchukue hivi, uko na passion ya polisi nyingi, usitaki kupata chance unaweza ingia ndani.
Mara
Ai, mara that.
patieni rais
Mara that after ndio utumia the original uniform.
afanye ushuru, ndio asitupatie sababu
Sasa nivalia original man.
Eh? Upige original vibaya sana.
zimepanda bei, kwa nini vitu hazijapanda
Lakini siwezi
Anyway.
bei?
wahanda, si hadangi watu sana.
Ah, amazing, amazing.
Tukifika hapo
Yeah, you just
Unajua karao bona sijui anakuwa na maadui wengi sana, sijui kwa nini.
tutakuwa tumeona ni wapi tunaelekea sasa. Lakini sasa kweli jamani, mtoto anazaliwa leo, wewe ndio huyo unampatia viazi vitamu jamani, kweli?
Maybe the way wa treat watu, maybe vitu kama hizo. Anyway.
Lakini si wote wanakuwa wabaya, kuna wenye wanakuwa wazuri, kuna wenye wanakuwa ni wabaya.
Naam,
Kuna watu wanakuwa wazuri na wabaya.
Anyway, unajua hivi kuna mafans wangu wako na kuna pia mafans wako wangu.
mi naomba tukutane nyumbani, sababu umesema wewe nyumbani, naomba tukutane nyumbani.
Unashika? Tungependa kwa watu waambie tu mafans kitu kwanza manze, from the time from umeanza pale umefika na pale unaelekea manze waweze kukuboost kwanza.
Nashukuru sana, lakini dogo kama nina
Oh, wale mafans wako eh?
Wangu kwanza ya mafans wangu.
Kwanza ni wasalimie sana mahali popote wapo. Najua amesalimika, si ndio?
Kabisa.
kama
As nimewaambia mimi naitwa Kamjoro ka University. Niko tu pale YouTube huwa napiga kama content hivyo. Mazee naweza waambia kibia hapo wa subscribe na niwaambie si comedy tu nafanyanga. Mimi nafanya kazi ya videography, photoshooting.
hakuna barabara ya lami, hamna kabisa mashambani.
Yaani uko poa zote.
Nafanyaga hizo although sijapata vitu zangu za kushoot, lakini huwa naenda na
Ninaomba kokote aliko Saboti, naam,
Unakomboa mahali.
nakoboa mahali,
naomba atuangalie sana.
naenda na shoot video nini, napiga picha.
Alafu pia kuna shamba moja katika Saboti inaitwa Mengo Farm.
Although ni kuhire si vitu zangu, lakini siku moja najua nitapata zangu.
Hapana, sio hilo.
Kabisa bro.
Kuna shamba lingine kando tu
Everything wanasema kila kitu iko na muda
Kila
linaitwa Mengo Farm.
wake. Guys, kama uko hapa guys, unataka videography, uko na videography, uko na unataka ma shoot, ma photoshoot, kama Njoro kama manze.
Hilo shamba ni la ekari kama 7,000 na wenyeji wamekaa pale kuanzia enzi za ukoloni hadi wa leo, na kuna kitu kilifanyika huko, na
Mimi nitaka hapo link yake, msubscribe kwa channel yake, si ndio? Alipo tuweze kumsupport kama amekuwa akifanya kazi amazing, nimeona amedivert. Unajua as msanii haifai ufanye kitu moja peke yake.
kuna mama mmoja anaitwa Wamunyu, sijui jina lingine, aliweza
Inafaa unafanya vitu kadhaa. Ndio hii isipojipa ingine inafanya inajipa on other side.
ya fake title deed na akaenda akachukua eviction order from Kitale Court na akaenda kwa
Kamjoro, kuna pale hivyo mtoi mzee ama kuna pale a young upcoming comedian anakuangalia hivi, ungependa kumwambia word gani?
Mi nataka kuambia aje.
the residents of Mengo Farm.
Kuna mtu anasemanga ati kuna watu wanakuaga hapo chini wanasema ati sijui, mimi sina kamera, sijui sina nini.
Not feel happy. Some of our youths lost their lives and actually I'm against that and I'm against it.
Yaani anataka pengine ni musician ama tuseme sana ni comedian na anashindwa anaweza anzia aje.
Naomba Mheshimiwa George Natembeya na
Mimi hakuna kitu mimi natumiaga, unajua huwezi komboa kamera kila siku uende kushoot video zako.
wakazi wa Mengo Farm
Mimi natumiaga simu, unatumia simu yako, unaenda unapiga shoot, yani mnashikana tu watu wawili, unatafuta mtu wa kukushikia kamera na unapiga content.
wawe huru shamba lao. Alafu pia serikali ya mkoa Kitale Trans Nzoia County, kama kweli mnaweza toa eviction order with a fake title deed to go and
So alafu kitu ingine usifanye hii kitu juu ya pesa.
Naam, naam.
evict the citizens.
Juu sasa mimi niko kwa YouTube na mimi sijaipata pesa kwa YouTube,
DC Kitale na
Sure.
lakini
tu, asante sana.
Passion.
unafanya na hiyo passion juu usikuja kwa hii industry juu ya pesa.
Unapenda hiyo. Haya hapo hapo.
Ukiingia juu ya pesa, juu kama mimi niko na miaka ngapi, miaka kaa 3 hivi.
How many subscribers?
Na mimi huwa na act, huwa na niko na 7K sasa.
7000 subscribers. Hajafanya juu ya pesa, just passion manzi ndio na drive ba sana manzi. Anyway, tukiendelea.
So ukienda pale juu ya pesa, mazee unaweza kufa roho mapema sana.
Ah, kweli kabisa.
So ufanya ile kitu yenye unafanyanga, endelea kufanya hiyo kitu unafanya. Kama ni biashara, we unafanya hiyo biashara, usikufe roho.
Naam.
Juu siku moja huwezi kuwa unafanya kazi ya bure, lakini siku moja Mungu atakuona na atakubariki, si unaona? So kila siku ni unajituma, unajituma, kama ni biashara, kama ni comedy, kama ni nini, kama ni gospel, Si hatuna watu wengine wanakuwa na stress sana, unasema wacha niende nitafute sijui msanii fulani ndio anipee collab, na tena unapata yule msanii kumfikia inakuwa ni ngumu sana. Wewe jitume, unajituma kujituma mpaka Mungu anaweza kufungulia mlango.
Kuna mtu pale hivyo amekwambia anakuona sana na angependa kufanya nawe kitu, hajui kiwango yako unafanya na mtu kiwango gani, hajui qualifications, angependa kufanya nawe kazi. Kwanza tukianza hapo, wewe je, qualification yako ni gani?
Mimi sina qualification, siwezi chagua. Mimi ni namba tu naweza peana, si hakuna mambo ya qualification hapo.
Peana ambako ndio basi ndugu yangu basi wakiweza waweze kufikia.
In case juu hata ile kazi ingine ya video shooting, Na photo shooting, wanaweza ni WhatsApp na hii namba 0715 579 535.
video shooting, naam. 0715 579
535 mwisho.
Guys, andika namba, photoshoots, videography, affordable price. Ndio kama kawaida unafanya bei ya mwananchi ama vipi?
Bei ni ya mwananchi tu.
Aya, hiyo ni kukupata pia ya makolabo vitu kama hizo, mtu anafanya nawe kitu, si ndio? Akiwambambika nawe, si ndio guys?
Haina shida.
Mafans wangu manze, guys, thanks so much always for supporting me. Na manze tumekuwa hapa hivi na
Kamjoro ka University.
Kamjoro ka University mwenyewe. Just go guys, subscribe kwa YouTube channel yake, muone vile anafanya hapa hivi online manze, tuko na vitu mingi manze, na you must have some test. Ndio maana kila siku leo tunakuletea leo Masai, leo polisi, kesho pastor, si ndio? Ili guys muweze kuenjoy pia what guys we are doing. Kwa maana sana jituma Kamjoro manze. Thanks so much manze, time yako manze kunipatia. For manze haijakuwa rahisi bro. Uko busy 24/7. But thanks so much manze. I wish you all the best manze. Ambia subscribers wangu waweze kusubscribe pia pale hivyo. Akiwatch asiwatch ila lazima apige ile kitu pia.
Siniambie watu bado wa subscribe kwa hii channel yako inajiita
Mursil Mursal.
Mursil Mursal TV video YouTube channel. Msahau kumsubscribe na uweke ile. Unaona hiyo kitu inakaa pilipili.
Hiyo.
Kuna kitu kanakaa pilipili.
Ya hapo tu. Hapo kando.
Unaona hapo kameandikwa subscribe.
Subscribe, naam.
Unaguza hiyo kajina.
Ding.
Ukiguza hapo kajina, hiyo rangi nyekundu, hiyo kidunde inaanza hiyo rangi nyekundu inaondoka. Inakuja rangi nyingine, sijui inakuwa rangi gani hapo. Inaleta bells ngapi?
Bell.
Kengele, ile kengele ilikuwa inawekwa ng'ombe.
Hiyo maana.
Unaona ile kengele ilikuwa inawekwa kwa ng'ombe?
Hiyo hiyo.
Ile kengele ina Uguza hiyo kengele, ukiguza hiyo kengele inaleta video all.
Hiyo, basi hiyo.
Unaona ile kengele iko pale juu kabisa.
Ile juu.
Unaguza hapo, unabonyeza inaitwa kidunde, unabonyeza kidunde.
Tumeweza tusema aje? Njoro wapi? Njoro ka University guys.
Ka
Guys, amazing amazing guys. Make sure.
Lakini si university kusoma.
Ile ingine.
Nilipitiaga bana.
Ene Njoro, Njoro this home manze. Anytime manze mtu content, unataka wase watch, just come to tuongee na watu, waweze support, si ndio?
Na nimeambia watu wako asante sana. Thank you for listening us.
Naam.
Asante kwa kunihost kwa hii channel yako.
Amazing.
Na hao wenye watu wanaona hizi video zako wabarikiwe sana juu isipokuwa si wao wamebarikiwa na Mungu, haungekuwa hapa.
Nisingekuwa hapa. Niko hapa juu yao.
Enyewe ede wakiweza kubarikiwa na Mungu.
Thanks so much Bro.
Na Mungu.
I appreciate manze. Thanks so much Sana bro.
Kwa sababu amekusupport, si ndio?
Semaje, make sure you subscribe and like and
comment, share, everything.
Kila kitu guys. Guys, to the next video. Udos muchachos. Peace.